Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Jina langu naitwa Filipo Marusu. Mchezo huu una manufaa mengi.
Bajuni si nyumbani pale kinaongelewa sana kwa sababu
Sawa. Ndio. Kwanza unaboresha afya ya mwili, pili ni ajira.
Bajuni Kiswahili, lakini kile cha kindani zaidi naongea pia namjua.
Endapo atahudhuria vizuri kwenye mazoezi kwa kujituma, kumsikiliza mwalimu, hii tayari itakuwa ni ajira kwake.
Sefu wewe unamkumbuka marehemu Mzee Mshipa? Alikuwa anauza mafuta ya taa na nini kwenye kona one au
Na nawaambia vijana popote waliko mtaani huko waje kushirikiana, walimu tunao wa kutosha hapa, waje tufanye mazoezi, baadaye ajira itakuja tu.
ndugu yangu kutoka Kenya. Sefu anamjua. Alafu alikuwa ni mtu wa watu wengine. Naitwa Mohamed Mbaraka Mohamed. Manufaa yapo kwa sababu almost vijana wengi katika nchi yetu ya Tanzania hii hawana ajira. Na njia mojawapo au chanzo kimojawapo cha ajira ni boxing kwa Tanzania. Kwa hiyo vijana watakapojikita, watakapojiaminisha kwa kupambana kwao, kwa kujizatiti kwao, basi itakuwa ni moja ya chanzo cha ajira na cha uchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Mchezo huu hauhitaji gharama, ni mtu binafsi kujitoa na kuupiga moyo wake konde, kuja kujikita katika kambi mbalimbali. Kama mfano hapa tunayo kambi yetu ya Wizard. Wizard moja ya kambi moja hapo ambayo inabeba vijana wengi katika mkoa wetu wa Dodoma. Hakuna gharama, ni kwake mwenyewe kujitoa na kujizatiti na kupambana kwa hali na mali. Lengo ni kufikia malengo. Moja ya malengo ambayo vijana wengi ambao tunayo sisi kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye ni upande wa ajira. Kwa hiyo ni njia moja wapo kupata kipato chake. Yapo mengi, manufaa yapo mengi. Moja, tunajuana, kujuana na watu mbalimbali, watu wanatoka mazingira mbalimbali. Manufaa ya kwanza. Manufaa ya pili, upande wa kipato. Vijana wengi watakapopambana na watakapoingia katika mchezo huu, basi itakuwa ni chanzo kimojawapo cha kiuchumi ambapo atapata kipato na ataenda kuwekeza sehemu nyingine ili kujiendeleza kimaisha.
Kwa majina naitwa Yuko Ezekiel Kiando, natokea Dodoma. Nyumbani kwangu ni Mpamaa, maskani yangu ya kazi ni Jamhuri Stadium. Mimi sina mengi zaidi ya kuwashukuru wana Dodoma kwa sapoti yenu katika kuendesha mchezo wa boxing professional. Moja kubwa ambalo nalizungumzia ni kumshukuru mheshimiwa kwa mchango wake, kwa kuturuhusu tutumie jina lake kuikuza ngumi katika mkoa wetu wa Dodoma. Tunaposema Mavunde Tonight Punch season 1, tukasema Mavunde Tonight Punch season 2. Jamani, nashukuru wenyewe mmeiona Mavunde Tonight season 2. Imehit, imekuwa na watu wengi wamejaa kabisa Jamhuri. Okay, tumefeli vitu vidogo vidogo kwa sababu ya uzoefu na nguvu ya wadau kutushika mkono, kwa sababu mkono ulikuwa mdogo kwa watu. Sisi ngumi tunaiandaa wenyewe, na ndugu yangu hapo tunaingia mtaani, tunapiga PA, tunaingiza bakuli, tukipata elfu 20, tukipata 100,000, tukipata 200,000, hivyo tunaandaa mashindano. Tunakuombeni mtushike mkono jamani. Mpaka sasa tushafanya event 5, tushatengeneza mabondia wasiopungua 20 ndani ya mkoa wa Dodoma. Bado wengine wazidi kuwakuza. Tunachokuomba Mheshimiwa Mavunde, utusaidie, tusomeshe marefa, tupate marefa. Uringo tunao, hatuna taa za ringi. Na baadhi ya vitu vinatusumbua kwa sababu sisi ni wakuzaji wadogo ambao tumezaliwa mkoani, tupo mkoani kwetu. Tunapata shida kuaminika kwa watu kwa sababu ya mchezo wa ngumi wanaocheza ni vijana ambao wako mtaani wasiokuwa na ajira. Kumwambia mtu bwana mdhamini kijana ambaye asiyekuwa na ajira, mtu mwenye hela zake ambaye inakuwa shida mpaka aone kazi zetu kama hivi. Ndio maana mara nyingi tunatumia jina la Mavunde ili mradi tuaminike, na sisi sio wauni. Hii ndi kazi yetu, hii ni karia yetu ngumi. Hatuwezi tukafanya ajira nyingine tofauti na ngumi. Na ndio maana maisha yetu sisi ni Jamhuri, tuko uwanjani asubuhi, jioni tunapatikana Jamhuri. Okay, tunamshukuru mzee Shabibi, vijana wake kutusapoti, kutupa mkono katika ngumi, wanatupa kidogo kidogo, hicho hicho tunalizika, lakini bado hatujapata ile nguvu kwamba bwana jamani tunafanya kitu fulani. Yaani sisi shida yetu ni moja, hatuna mtaji wa kufanya ngumi. Tumesapotiwa lingi na wadau. Kutoa mabondia Dar es Salaam, kutoa mabondia Mbeya, kutoa mabondia Kigoma, kutoa bondia wapi ni shida, kwa sababu mimi nikiandaa mechi naandaa mabondia wasiopungua 10 kutoka mkoani.
Niwalipe, niwalaze, niwalishe mpaka waondoke, nitengeneze rekodi zao. Kipato kinakuwa shida kwangu kwa sababu niko na ndugu yangu Seif Kalulu. Sina mtu mwingine ambaye anaweza akanishika mkono. Oh, bondia wa zamani ndio. Ndio nilowa sasa, ndio nilowapokea na mimi ngumi. Bado wananilea, bado nashirikiana nao, wapo kina Nyembela nashirikiana nao, lakini nguvu inakuwa ndogo kwa sababu Dodoma hakuna uongozi. Uongozi wa ngumi naweza nikasema mimi ndo nimejikita kwamba ni kiongozi wa ngumi. Kiongozi mwenyewe, bondia mwenyewe, promoter mwenyewe, napigana mwenyewe. So hiyo inanipa shida sana kuisogeza ngumi hatua ya mbele. Unaponisikia mdau wa ngumi yeyote, namba yangu ni 0612 95 33 20. Nahitaji tufanye kazi muda wowote, saa yoyote. Niko live, niko Jamhuri. Kampuni yangu inaitwa Wizard Sports Boxing au Wizard Fitness Boxing and
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.